Unaishi na nani right now?
Mimi naishi na brother yangu
Anaitwa nani?
anaitwa Gucci, mimi naitwa Gucci Gang.
Gucci Gang Gang. So you and Gucci mna undugu wa vipi labda?
Ni brother yangu akitoka yeye ni mimi.
Na mnaishi wapi?
Na nimepanga Mbezi hapa.
Mbezi. So is the story kwamba you're living with Lulu as a girlfriend is a uongo?
Ah, kuishi na Lulu hapana, siishi na kila mtu ana kwake. Unajua mimi mtoto wa kiume afu. Na uzuri anaona uzuri, unajua uzuri mimi na ni mtoto wa kiume lakini pia nafanya kazi na sio tu kufanya kazi, kazi ninayofanya pia inanipa hela.
No, it's okay. Anaweza kuja kwako.
Kwa hiyo siwezi kaa nikategemea mwanamke. Still ninapokuwa nahitaji uhitaji wa kitu ambacho nahisi anaweza kunisaidia, ninaweza kumwambia, lakini kusema eti nitoke kwangu,
Yeah, anaweza kuja kukaa kwako kwani asije kukaa?
yeye ni mwanamke, yeye ni mwanamke, mimi ni mwanaume, siwezi, hamna, yani ni aghalabu sana kuona mwanaume katoka kaenda kukaa kwa mwanamke, lakini ni rahisi sana kuona mwanamke katoka kwake kaenda kukaa kwa mwanaume.
Yeah. Kwa mwanamke.
Yeah.
So you guys are dating?
Yeah.
Mna date, eh?
Yeah, sure.
So wewe na Lulu Diva, you guys are dating.
Yeah, sure. So kitu tena cha kuficha ficha hizi.
She's your girlfriend, right?
Shaficha sana, yeah, sure.
Kwa hiyo shemeji yangu upande wa Tanga kule.
Wifio.
Yeah, kwa sababu yule mdogo wangu wewe shemeji na yani hii yani nyinyi mnatuchanganya. Kwa yule mdogo wangu wewe ni shemeji au
Au yule wifi.
yule wifi? Ehe, hapo sasa. Sema yule wifi. No, lakini yule mimi nimemtoa.
Wewe. Asa unaangalia udugu sehemu gani umenoga sana?
Yule mimi nimemtoa, mimi ndo mtu wa kwanza kufanya na interview yule.
Ah, right.
Alikuwa yuko kwa Barnaba, Barnaba ananiambia na msanii wangu. So yule ni mdogo wangu. So wewe ndo shemeji.
Sahi. Okay.
Having a beautiful girlfriend ambaye ni an actress, anafanya acting, anafanya music, eyes of wanaume wengi yani zinamwangalia, wanamtamani here and there. Una handle vipi labda DMs or the calls and the messages?
Ujue kuna hususan inapotokea issue ya star kudate na star, kuna kuwaga na engo mbili. Wanaume inakuwaga ni rahisi sana kuwaelewa wanawake zao. Wanaume kwa sababu wanawake wana mtindo wakikupenda wanasahau kazi, yani wanasahau kazi, wanaweka pembeni, wanakuwa kwenye mapenzi tu. Yani mfano namaanisha yeye anaweza akashoot video ikahitajika kuna mwanaume awepo, nikaridhia awepo kutokana.
Kama hujaridhia
No, tunamaanisha kwamba mimi hususan kama mimi siwezi kukuzuia kwenye kazi, siwezi kukuzuia kwenye kazi. Kwa ina maana kiridhia yeye awepo, inakuja sasa katika issue ya wewe ukihitajika kushoot na mwanamke yeye aridhie. Lakini mimi naamini pia ni kitu ambacho mwanamke tu yeyote ambaye anakupenda, kama kuna vitu tu mwanamke kaweka, Mungu kaumba mwanamke atajisikia tu wivu. Unajua wanawake wana wivu sana kuliko wanaume.
Yes,
Wanaume wana wivu sana, lakini katika kuna vitu vile maalum.
mi namjua Lulu ana wivu sana.
Kwa hiyo basi unajua kusomana tu akili, kwa hiyo kusomana
Unaishi naye vipi at home? DM zako anasomaga?
hapana, mimi si hatuwezi tukawa tunashikiana simu.
Alright, kwa hiyo huwa ashike simu yako.
Hatuwezi. Hatuwezi. Mimi mwenyewe sishiki hapa. Kuna kipindi tulikuwa tunashikiana simu, hatuwezi kushikiana simu.
Kwa nini wakati she is your girlfriend?
Hatuwezi kushikiana. Washikaji simu yangu hata kuona nini?
Kwa nini unaficha simu yako asione?
Na ni kwa nini ashike? Kwa sababu unajua ilivyo ipo, kuna vitu ukishavijua hivi sasa hivi vitaleta matatizo.
Kwa sababu wewe ni boyfriend wake.
Kwa unajitahidi kukaa navyo mbali. Unajua simu zinazingua sana, simu zinachanganya kwa sababu DM huko kuna watu sisi tunachat nao like marafiki zetu, lakini unajua kuna wale marafiki zako wanakuwa mnajishetua, yani wa vipi muone wangu, sometimes wa kike sometimes wa kiume.
Ambao ni kina nani? Sasa hivyo vitu unahisi ni vya kumficha girlfriend wako?
Sasa ilivyo ipo vipi, kuna zile issue za kuanza kujielezea kila siku nazo zinakuwa ni ngumu. Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo still sidhani pia kama kuna haja ya kuwa tunashikiana shikiana simu, yani sio kitu ambacho mimi mwenyewe na mind. Kwa hiyo unaona,
Last time kushika simu ya Lulu ilikuwa lini?
mimi sishikagi, labda niite nimpe, yani labda simu yake iwe kama hapo, simu yako inapigwa, lakini sio eti mambo ya kushikiana, mimi siwezi.
Lavidavi.